Karibu sana mtazamaji wa Azam TV. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa kuangazia yale yaliyojiri viwanjani. Na kwa kawaida huwa tunaangalia mabao bora 10 katika ligi kuu ya kandanda Tanzania bara na Bundesliga. Lakini leo tunakuletea Mapinduzi Cup Special tukiangazia mabao bora 10 na saves 5 kali, lakini pia mabao bora 10 kutoka ligi kuu ya kandanda Ujerumani Bundesliga kwa mzunguko wa 18. Tukianza kuangalia mabao 10 bora katika fainali za Mapinduzi. Namba 10, Reliant Lusajo, Namungo dhidi ya Yoso Boys.
Na Emmanuel Charles ukatani kule, nafasi mapema tu nilikuwa naisikia sikia harufu ya bao hapa baada ya kuingia Reliant Lusajo na Emmanuel Charles. Wewe ulidhani hapa atafanya nini? Wewe ulidhani hapa atafanya nini? Kazi nzuri kabisa inafanya pakuunganisha mpira ule pale, anawatanguliza timu Namungo 2-0.
Namba 9, Hussein Mwinyi, Namungo dhidi ya Meli 4 City.
Foul ya namna hii mara nyingi inakuwa ukiangalia hivi kama rahisi kufunga, lakini inakuwa ni ngumu kweli kweli. Inakuwa ni ngumu kweli kweli. Anapiga oh, kambani. Wanauweka mpira hapa ndani ya kamba. Wanauweka kambani mpira ule. Walipiga kiujanja kweli kweli Meli 4 City. Walikwenda kupiga kiufundi na kwa ujanja kweli kweli. Alikwenda kuicheza Jonathan Nahimana. Foul ikachezwa ile, ikapigwa kiufundi sana. Bila shaka Hussein Mwinyi yule mgongoni jezi yake nambari 10.
Namba 8, Dennis Nkane, Yanga dhidi ya Taifa Jang'ombe.
Ikiwa nzuri sana ile, anajaribu kupambana kweli kweli kule. Ambundo pigwa mtu chenga ya kwanza, anayekuwa maji ndani, unagongwa kichwa. Oh! Nkane! Dennis Nkane! Ah! Bwana mdogo, ni bwana mdogo tu, anakwenda kwa hukumu Taifa Jang'ombe, anawaambia nimevaa jezi nambari 16. Alicheza Isaac Ambundo, alikwenda kutan Akadesh Heritier Ebeneza Makambo, ukaenda mpira kwa Dennis Nkane. Unaweza kusema ni bwana mdogo kweli kweli, anakwenda kwa hukumu Taifa Jang'ombe. Nkane, hii inaweza kawa ni zawadi kweli kweli kwa wananchi. Alitulia akauomba radhi ule mpira, akaenda akafunga. Yanga wanaweka bao.
Namba 7, Heritier Makambo, Yanga dhidi ya Taifa Jang'ombe.
Bado anajaribu kusogea nao, nzuri kweli kweli kwa Heritier Ebeneza Makambo. Makambo! Ah! Heritier Ebeneza Makambo! يسجل جول الأول، يسجل جول الأول. Hili ni bonge la bao. Tazama, alikwenda control mpira pale Heritier Ebeneza akaiweka ile ikaenda kambani. Hussein Abel, mlinda mlango wa timu ya Taifa Jang'ombe, hajaona kitu, aliona upepo tu, mpira ukaenda ndani ya kamba. Bao murwa, bao tamu, akaenda kuwafunika na kuwajaza Heritier Ebeneza Makambo. What a goal!
Namba 6, Ali Manga, Meli 4 City dhidi ya Yoso Boys.
Apiga mpira babado, mwalimu babado ameshakiwa tena. Nafasi nzuri, tuangalie tafarini Ali Osman Manga, Manga!
Ali Othman Mang, pasi hii ambayo Alwan iliwekewa na Mabadi Maulidi Mabadi, sina cha kufanya zaidi ya kuutundika tu katika kimia. Anapewa mtu mshale kumuua nyani na umeelekea moja kwa moja katika kimia. Mahesabu amekaa sawa sawa, mahesabu amekaa vizuri. Mambo ni 3-0.
Namba 5, Yasir Masud, Taifa Jang'ombe dhidi ya KMKM.
Juma Lau akiwa katika njia kule, Yasir tazama kule, Yasir Masud, Yasir Masud anasema mlikumbuka jina langu, mimi ni yule yule ambaye niliyetoa sadaka mapema tu, lakini na ifanya scoreboard ikae sawa sawa. Nafasi nzuri kabisa aliwekewa na Ali Makelele, kamwangalia mlinda mlango, kapiga shuti ambalo limenyoka moja kwa moja ndani ya wavu mithili ya kombora lile. Namwambia mlinda mlango Nasor Abdallah Nasor, nafahamu vizuri tu kwamba wewe ni mwanajeshi, lakini kombora hili hutaweza kulizuia, na ameshindwa kulizuia 1-1.
Namba 4, Feisal Salum, Yanga dhidi ya KMKM.
Kwenda kubabatiza pilo sasa. Makambo, Makambo, Heritier Fei Toto anaambia hapa mimi ni nyumbani, na jezi ambayo anaivaa ni ya Yanga mgongoni nambari 6, anaibusu ardhi ya Amaan, anaambia nimezaliwa hapa, hapa ni nyumbani. Feisal Salum Abdallah الهدف ثاني يسجل جول Feisal Salum Abdallah, bao moja matata mno, bao moja kali mno. Tazama, iliwekwa na David Bryson ikaenda kuchezwa kule na Heritier Ebeneza Makambo. Feisal Salum Abdallah Fei Toto anaambia ndugu yangu Nasoro Abdallah, usiufate huu mpira hata siku moja, unaweza kuumia tu, unaweza kuumia tu. Magendo tena anapita katika lango la KM, mwambie tu tena KM, KM. Dakika hizi za lala mkono wa buriani wanaadhibiwa na wananchi. Feisal Salum
Namba 3, Shaban Chilunda, Azam dhidi ya Meli 4 City.
Haya, jaribu kucheza sasa nafasi hiyo. Shabani Idi Chilunda. Chilunda anaweka kambani bao la kwanza. Miongoni mwa bao zuri kweli kweli linafungwa hapa. Shaban Idi Chilunda anaambia nimerejea tena, nimerudi. Nimerudi. Na kuwafahamisha kwamba nimerudi. Wacha tu niwapake mafuta ya karafuu vijana hawa wa Meli City. Alikwenda kucheza kule Yahya Zaidi akamwekea soiba wake pale Shabani Idi Chilunda. Kaenda kuwapiga chenga vyema na kumwangalia mlinda mlango amekaa Said Suleiman. Alikwenda akaserereka kweli kweli Ibrahim Mohamed. Alikwenda akaserereka kweli kweli. Tazama hiyo. Akaweka tu ndani ya kamba. Chilunda.
Namba 2, Pape Ousmane Sakho, Simba dhidi ya Namungo.
Meddie Kagere anakwenda kucheza sasa huko. Pape Ousmane Sakho. Anapita Sakho. Sakho! Sakho anaambia njooni, tulieni wana Simba, njooni wanangu. Tale Rigala tunacheza kushoto kulia, tunatikisika, tunatetema. Huyu ndio Pape Ousmane Sakho, kijana anakwenda kuweka mpira ndani ya kamba. Bao la pili kwa Simba iliwekwa ile pale, akapita Pape Ousmane Sakho akamuita Jonathan Nahimana, brother njoo, njoo kaa kitako nikupe mchuzi. Amekaa chini ajili ya kufanya Jonathan Nahimana. Huyu ndio Pape Ousmane Sakho.
Anawaita tu wana Simba, joeni, joeni. Joeni wana Unguja, joeni. Tulieni.
Na nambari 1 ni Rally Bwalya, Simba dhidi ya Selem View.
Amewekwa chini Hassan Dilunga anaambia nyanyuka, hiyo ni fair challenge. Mpira mnao nyinyi Simba. Rally Bwalya. Lekeda En Halawadi الهدف الثاني في المباراة اليوم. Tazama, aliachia bakora moja kali sana Rally Bwalya, akaenda kumtesa mlinda mlango Yusuf Abdul Ali. Namna gani alikwenda akasafiri kijana huyu Yusuf Abdul Ali.
Na tukiangalia saves 5 kali kutoka katika fainali hizo za Mapinduzi. Namba 5, Hussein Abel, Yanga dhidi ya Taifa Jang'ombe.
Weka mpira moja pembeni huku sasa. Haya, Paul Godfrey Boxer. Boxer kwenda kucheza mpira pale.
Namba 4, Aishi Manula, Simba dhidi ya Namungo.
Weka mpira ndani huku sasa, cheza kule Joash Onyango. Enoch cheza Manula. Una miongoni mwa jaribio zuri na tamu kweli kweli wakifanya Namungo. Hiyo hapo walikwenda kucheza Aishi Manula. Walikwenda kucheza Simba. Enoch Inonga katika harakati za kuokoa akaupeleka far post.
Namba 3, Matias Chigonya, Azam dhidi ya Namungo.
Suleiman anauacha mpira kwa Abdul Malik Zakaria, amefungua tena, mwaga maji kule, gonga kichwa, bado nafasi, pakua vizuri kabisa mlinda mlango hapa Matias Kigonya. Yeye lilichongwa kweli kweli, kakubali. Angalia mpira aliunganisha hapo, mlinda mlango akaa vizuri, kaupangua, kulijibu swali vizuri kweli kweli.
Namba 2, Hussein Abel, Yanga dhidi ya Taifa Jang'ombe.
Choboy nyanyua mpira mmoja mrefu sasa kundani, unakwenda tena nafasi. Oh, unapoteza off target. Haamini Deus Kaseke. Hii ni kuokota embe kwenye mbuyu. Hii ni sawa na kuokota embe kwenye mbuyu.
Na nambari 1 ni Jonathan Nahimana, Azam FC dhidi ya Namungo.
Haya, Ismail sasa, Ismail tena, Shazulu pakua kwa nzuri kabisa Jonathan Nahimana. Shazulu kwa mpira mzuri kabisa, nafasi, angalia mpira wapo, upiga kwa madochi ule. Nahimana akafanya kazi ambayo ameweka katika.
Mkali wetu wa wiki hii ni Pape Ousmane Sakho, kiungo wa ushambuliaji wa Simba Sports Club Lunyasi, ambaye amefunga mabao mawili mpaka sasa katika fainali hizi za Mapinduzi, lakini pia alifunga bao muhimu katika mchezo dhidi ya Namungo na kwenye kiwango bora kwelikweli
Meddie Kagere anakwenda kucheza sasa huko. Pape Ousmane Sakho anapita, Sakho. Sakho! Sakho anaambia njooni, tulieni wana Simba, njooni wanangu, Tale ya Rigala. Tunacheza kushoto kulia, tunatikisika, tunatetema. Huyu ndio Pape Ousmane Sakho.
na kufanikiwa kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa mchezo, Pape Ousmane Sakho, Wonder Kid kutoka Senegal.
Amekaa chini ajili ya kufanya Jonathan Imana. Huyu ndio Pape Ousmane Sakho.
Anawaita tu wana Simba, joeni joeni.
Jicho la kamera yetu limemkamata kiungo wa ushambuliaji wa Yanga, Feisal Salum Fei Toto, ambaye alivua fulana na kushangilia kwa nguvu kweli kweli alipowapiga bao la ushindi KMKM. Fei Toto, hapo ni nyumbani Zanzibar.
Makambo, Makambo, Heritier Fei Toto anawambia hapa mimi ni nyumbani, na jezi ambayo anaivaa ni ya Yanga mgongoni nambari 6, anaibusu ardhi ya Amaan, anawambia nimezaliwa hapa, hapa ni nyumbani. Feisal Salum Abdallah الهدف ثاني يسجل جول Feisal Salum Abdallah, bao moja matata mno, bao moja kali mno.
Na huo ndio mwisho wa Nyavuni kwa juma hili. Tukutane tena juma lijalo.